Yes, habari ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Na leo nakuletea mada inayosema jinsi ya kushinda hofu ya kuongea mbele za watu. Kwa mfano, umealikwa kwamba ukaongee mbele za watu. Sasa je, njia gani ambazo unaweza ukazitumia ili ukaweza kuongea mbele za watu? Tunajua kwamba watu wengi huwa na hofu ya kuongea mbele za watu. Leo nakuletea mada ambayo itakusababisha wewe na itakusaidia wewe kuweza kujiamini na kuweza kuwa mtu mzuri wa kuongea mbele za watu. Hii tunajua kwamba watu wengi wamekuwa wanapata matatizo. Kwa mfano, mtu ukialikwa, bwana wewe utakuwa wewe mgeni rasmi uje kuongea, inakuwa shida. Yaani mtu anatamani kwamba ile siku isiwepo, au saa nyingine anaweza akatoa hata visingizio ili tu asiende katika lile tukio. Sasa mimi leo nataka nikuambie kwamba unaweza ukatumia njia hizi ili kuweza kuwa mzungumzaji mzuri na unaweza kuondosha hofu ambayo inakusumbua kwa muda mrefu. Okay, let's go. Twende pamoja ili twende tujue vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kuondokana na hofu. Number 1. Jiandae. Kitu chochote ambacho ili unatakiwa ukifanye kwa ufasaha na vizuri lazima ujiandae. Tumeona wazi, kwa mfano mtu anataka awe mwandishi mzuri lazima ajiandae, ama mtu anataka akafanye interview vizuri kwa mwajiri wake ni lazima ajiandae. Basi hivyo hivyo tu, na kama unataka uwe mzungumzaji mzuri mbele za watu lazima ujiandae. Jua kwamba mada gani unataka ukazungumzie, jua kwamba muda gani unatakiwa ukazungumze, watu wa aina gani unatakiwa uzungumze nao. Utajiandaa kwa hali yoyote vile ili ufanikiwe. Kwa mfano, mada ambayo unataka uzungumze, utafanya utafiti, utaandaa pointi zako, utaandika katika vipeperushi, na mwisho utajua kwamba yes, hiki ndio kitu bora ambacho natakiwa nikakizungumze. Ukifika hautaweza kuganda, utakuwa tayari ushajua kitu gani ambacho unataka uzungumze. Number 2, ondoa mawazo ya kukosolewa. Watu wengi huwa wanaogopa kwenda kuongea mbele za watu na wanapata hofu kubwa kwa sababu wanajua kwamba watakosolewa, watachekwa, wataambiwa hauwezi. La hasha. Kama unahitaji kuwa mzungumzaji bora, ni lazima ukosee ili ujifunze na ili kesho kutwa uongee vizuri. Kwa hiyo ni lazima usiogope kwa nini labda usiogope kukosolewa. Ogopa kwa nini hauwezi kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo inawezekana, tumia njia hizi kwamba ona kwamba makosa yako hayatodumu maisha. Makosa yako hamna mtu ambaye atajali wewe maisha yako siku zote kuhusiana na kitu ambacho unakizungumza. Kwa hiyo ni vyema ukaona kwamba ipo nafasi, ipo haja ya kujirekebisha na ya kuzungumza vizuri. Kwa hiyo usizingatie kwamba vitu gani unakosea, ila jua kwamba yes, ninavyoongea ni sahihi, naweza na naweza nikafanya vizuri zaidi ya hivi. Number 3. Acha kufikiria watu unaongea nao. Watu wengi wamekuwa na kasumba hapa, na hii ni sumu kubwa ya kutengeza ama ya kuondosha hofu na ya kuleta kujiamini kuongea mbele za watu. Watu wanafikiria watu wanazungumza nao, wanazungumzia elimu zao, wanazungumzia utajiri wao, wanazungumzia ujeuri wao, wanazungumzia elimu zao, wanazungumzia umri. Sasa wewe kama unataka uwe mzungumzaji mzuri, achana na vyote hivi. Amini wewe unaweza na mzungumzaji mzuri hata kama ana elimu zao, lakini wewe unachokizungumza ni sahihi na kinaweza kikaleta maendeleo na unaweza ukawa mzungumzaji fasaha. Kwa hiyo usiogope umri, usiogope elimu, usiogope kila kitu kuhusu watu. Amini unaweza na utaweza na unaweza. Number 4. Fikiria kuwa unaongea na mtu mmoja tu. Mathalan umealikwa na watu zaidi ya 1000, lakini tafuta mtu mmoja kuongea naye. Hii ni technique kubwa ambayo itakujengea wewe kukuondosha hofu na kukujengea kujiamini. Mtafute mtu mmoja, ongea naye, kwa maana kwamba ongea na mtu na usiongee na watu. Kama unavyoona katika uandishi wa habari, mtu akitangaza anasema ndugu msikilizaji ama ndugu mtizamaji, sio ndugu watizamaji. Kwa maana kwamba siku zote mzungumzaji mzuri ni yule anayeongea na mtu mmoja tu. Chagua mtu mmoja, ongea naye, wakilisha mada yako, wasilisha mada yako, itaeleweka vizuri. Number 5. Tuliza akili yako. Kitu kikubwa ambacho hapa kinatakiwa ni lazima utulize akili yako, ulale vizuri, unywe maji vizuri, ili upate muda wa kurelax na muda wa kupitia material yako kwa makini, ili siku inayofuata uende sehemu ambayo ulialikwa ukiwa una full confidence, na hapa utajikuta unazungumza vitu vizuri. Number 6, jifunze. Kitu chochote tunajua kuzungumza inaweza kuwa ni kipaji, lakini pia kuzungumza pia kunatakiwa kwamba ujifunze.
Jifunze kwa watu mbalimbali ambao wanazungumza, watu ambao wamefanikiwa katika kuzungumza mbele za watu, na uondoshe hofu na uamini kwamba yes, hata mimi naweza nikawa mzungumzaji mzuri, naweza nikawa najua kuongea vizuri. Kwa hiyo unajifunza makosa ambayo watu wanayafanya. Unajua siku zote makosa yapo, si lazima uyafanye wewe. Kwa hiyo tunajifunza kupitia makosa, hata makosa ya watu wengine. Kwa hiyo pia tunajifunza, ni somo tosha. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze, soma vitabu mbalimbali, tizama movie, tizama mikutano ya watu mbalimbali, watu wanaongea nini na vitu gani wanawakilisha, jinsi gani kivipi wanaanzaje, wakati wanavyoongea, wanamaliza vipi, wanachangamsha vipi, wanaleta story. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitakusababisha wewe kuwa competent na kuwa mzuri sana wa kuongea mbele za watu. Kitu cha mwisho ni epuka kuongea kwa haraka. Watu wengi wamekuwa wanaongea upesi upesi ili wamalize. Hapana. Mzungumzaji mzuri ni yule anaongea step by step, anaongea kitu baada ya kitu ili uwasilishaji wake uwe rahisi na uwe mwepesi na ueleweke kwa watu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ongea, usiongee haraka haraka, ongea kidogo kidogo ili uongee kwa ufasaha na maneno yajipange, uwe na mpangilio mzuri wa maneno. Okay. Hivyo ni vitu ambavyo tumezungumzia leo, jinsi ya kuongea mbele za watu vizuri. Ulikuwa nami Salum Simba, Fursa Mia Mia, na kusihi subscribe, like, share and comment, na niambie vitu gani ambavyo unapenda tuvizungumzie. Bye bye.